Biashara ya mpira wa miguu. Huyu hapa Ahmed Ally anathibitisha taarifa hii.
Ni jambo la aibu sana na ni jambo la fedheha kweli kweli. Mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, top tournament ya continent, kiingilio chake kikawa ni bure. Yaani ni aibu ya karne hii ya 21. Ni mambo ambayo usingetarajia yangeweza kutokea. Ingekuwa huko nchi nyingine nyingine huko ungesema fine, lakini sio kwa Tanzania hii ambayo tunajinasibu kila siku ni taifa la wapenda mpira. Kila siku watu wanatoa takwimu zao, sisi tuna mashabiki milioni 20, sisi tuna mashabiki sijui milioni ngapi, alafu unakosa mashabiki 60,000 tu wa kuja kuwashangilia kwenye mechi yenu muhimu. Ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu kweli kweli. Mimi sikutarajia kusema kweli, na sikuwahi kuwaza kama hili jambo lingeweza kutokea hasa kwenye kipindi hiki, lakini nimelishuhudia hili jambo katika macho yangu. Nimeshuhudia moja kati ya mambo ya hovyo sana. Sikutegemea kama klabu ile ingeweza kufanya namna ile. Lakini kama haitoshi, hali ya kujiamini inapokuwa ndogo, uwezo wa kumwambia mtu hii mechi inawezekana, lipa kiingilio, njoo uangalie mechi, uwezo huo mdogo. Unafanyaje sasa? Inabidi uweke kiingilio miguu yako. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea watu kufanya maamuzi ya hovyo. Na cha ajabu zaidi ni kwamba wao wenyewe wamewaambia wazee wao, nenda nyinyi wazee ombeni mechi iwe bure, alafu sisi tukubali. Yaani umeelewa hivyo wewe? Ukiachilia mbali athari kwenye soka, kwanza kuna athari ya maisha ya watu, na hili tunalizungumza kwa vivid example, lina athari kubwa na maisha ya watu. Hii sio mara ya kwanza wao kufanya bure, na walivyofanya bure tulishuhudia watu wakipoteza maisha, tulishuhudia mageti ya Benjamin Mkapa yakivunjwa, tulishuhudia watu wakivunjika miguu na mikono, tulishuhudia watu wakipoteza mali zao. Wao walivyofanya hivi, tulishuhudia hizo athari zikitokea. Lakini kama haitoshi, athari yake kwenye mpira ni kubwa mno. Watu wanafikia mahala wanazoea. Na mimi wakati wanaanza kamchezo ka kupeana bure, niliwaonya nikawaambia, mnatengeneza jamii ya watu wasiojiweza, mnatengeneza jamii ya watu wasio na uchungu na timu yao, mnatengeneza mashabiki tegemezi ambao kuna siku mtawahitaji hawatokuja kwa sababu tayari mmeshawazoeza bure. Na leo hii wameona kwenye mechi ambao wanawahitaji mashabiki, mashabiki hawaendi.
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akielezea hicho kilichojitokeza. Lakini mwandishi wa habari za michezo Charles Abel kutoka kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communication, yeye anasema haoni kama ni tatizo kwa Yanga kuacha mashabiki waingie bure kwenye mchezo huo.
Ni nyakati ndio zimelazimisha Yanga kufanya hivyo. Yaani sio kitu ambacho unaweza guarantee moja kwa moja, kwa sababu kuna mechi ambazo tunasema mashabiki wanaingia na kiingilio na bado hawaendi viwanjani, na bado kuna mechi ambazo kiingilio kilikuwa chini na bado walishindwa kwenda uwanjani, lakini kuna mechi kiingilio kilikuwa kikubwa kama siku ya Yanga, wiki ya Mwananchi. Tumeona wiki ya Mwananchi Yanga imejaza uwanja. Kwa hiyo ndio maana nikasema mazingira pengine ndio yamewalazimisha Yanga kufanya hichi kitu ambacho wamekifanya. Sitaki kuamini kwamba hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni endelevu au labda mashabiki wa Yanga ndio wanapenda sana kwenda bure. Hapana, kwa sababu ya mazingira na nature, mashabiki wao wametazama, wameona kwamba kwa sakana na kile kilichotokea Malawi, lakini pia na mazingira ambayo timu imepita katika kipindi cha hivi siku za karibuni, wameona kwamba bora turudishe imani kwa mashabiki, tuwape nafasi ya kutazama mechi bure, pengine inaweza karudisha furaha yao na wakaingia kwa pesa katika mechi zinazokuja mbele ya safari.
Unaposema nature ya mashabiki wao unamaanisha nini?
Yaani ninapozungumzia nature, ndio maana nikasema kwamba mashabiki wa Yanga ni watu wa kureact kwa haraka. Mashabiki wa Yanga ni watu ambao timu yao inapokuwa haifanyi vizuri, ni watu ambao sio rahisi kuwashawishi kutekeleza mipango ya klabu.
Sio, unanielewa?
Sasa Chazi, kama wao hawako tayari kuunga mkono wakati timu iko kwenye mapito magumu, ndio unatoa bonus ya wao kuingia bure kwenye mechi tena ya hadhi ya CAF?
Ndio maana swala sio mechi ya hadhi ya kafu, ndio maana nikakutolea mfano. Hii sio mechi ya kwanza katika historia ya Yanga kuingia bure, lakini pia sio mara ya kwanza kwamba Yanga wanaingiza bure mashabiki na baadaye kuna mechi zingine Yanga wanaingiza mashabiki na pesa. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia kutokana na mazingira hapa, lakini pia ninavyozungumzia nature ya mashabiki ni kwamba mashabiki, yani kwamba nazungumzia ile mapokeo ya timu yao kwa wakati huo. Yanga kipindi hiki hivi hivi, kwa mfano Diki, tukisema Yanga inaingiza kiingilio afu mashabiki hawakwenda waende uwanjani katika mchezo dhidi ya Silver Strikers, kipi kitakuwa kitu cha muhimu? Nadhani wameangalia kwa benefit ya mchezo huu, ndio maana wakafanya hichi kitu. Pengine wanaamini kupitia mchezo huu kama watafanikiwa kutimiza hicho ambacho wanakihitaji, inaweza ikawatengenezea urahisi katika michezo ijayo, kuliko kusema kwamba unawaingiza mashabiki kipindi hiki tena hawana furaha, alafu bado kuna mashabiki ambao wametumia gharama zao kusafiri kwenda Malawi na kwingineko, na timu haikupata matokeo mazuri, na ni kitu ambacho wakati mwingine wameangalia zaidi kurudisha ile nyuso za tabasamu kwa mashabiki. So mimi naona sioni kwamba kuna tatizo sana, lakini pia tusihusianishe hichi ambacho wamekifanya na kusema kwamba inaathiri mpira wetu, kwa sababu tumeona timu zingine zinaingiza mashabiki kwa pesa. Leo ukimwambia shabiki kwa mfano wa watani wao Simba kwenda uwanjani kwa kiingilio, ana furaha.
Chazi, mara kadhaa tumeona mashabiki kuingia uwanjani bila kiingilio imekuwa na madhara makubwa.
Naam.
Pengine haijatoa funzo lolote,
Madhara kama yapi? Labda mimi
mageti ya uwanja kuvunjwa, watu kuumia.
kuna hilo Diki, ukianza kusema hivyo, hilo ni utaratibu kwenye AFCON. Tumeshuhudia kulikuwa na vurugu, kulikuwa watu wanaingia bure. Lakini hata hizo mechi zingine tushakushuhudia mechi ngapi kunatokea vurugu na bado kuna kiingilio. Kwa hiyo tusihusianishe watu kuvunja geti au watu kutofanya ustaarabu na uingiaji wa bure. Kuna mechi tumeona watu wameingia bure na hatujasikia matukio kama hayo. Nadhani ni issue ya watu ambao wanatakiwa kusimamia usalama wa uwanja kwa siku hiyo, wanatakiwa wa maintain order, mashabiki waingie, na mashabiki nao wamepewa maelekezo muda gani wa kuingia, na ikishafika muda watu uwanja umejaa, mageti yafungwe. Usilazimishe mageti kubaki wazi wakati tayari uwanja umejaa. Kwa hiyo mimi siamini kwamba watu kuingia bure ni chanzo cha vurugu, hapana. Kuna mechi za pesa na watu wanafanya vurugu. Mfano nitakupa mfano mmoja. Mechi za watani zao ambazo zilipelekea timu imefungiwa na kafu zilikuwa kiingilio bure. Hakikuwa kiingilio bure, lakini nidhamu ya mtu, unajua nidhamu ya mtu haijalishi ametoa pesa au hajatoa pesa. Na tumeshuhudia kwamba kuna nchi kibao watu wanaingia kwa pesa nyingi na bado watu wanafanya vurugu. Kenya tuliona kwenye chani. Kenya ndio walisifiwa kwamba mashabiki wao wananunua tiketi nyingi na wakawa hadi viwanja vinajaa, lakini Kenya walipewa adhabu mara ngapi na CAF kwa sababu ya vurugu za nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani ni utamaduni, lakini pia ni ukosefu tu wa ustaarabu wa watu ambao usihusianishwe na watu kuingia bure au kutoingia bure.
Master Tindwa, hii inaweza ikawa mechi ya ngapi ya Yanga kwa kumbukumbu zako kuingiza bure mashabiki wao, na matokeo yalikuwaje katika hizo mechi za walizokuwa mashabiki wanaingia bure?
Katika kumbukumbu zangu, kwanza mechi zote ambazo za mashindano Young Africa walivyosema free transfer, free entrance, free siu nini, hawajapata matokeo yaliyo bora. Nakumbuka enzi ya marehemu Manji, kuna gemu ya Champions League ilifanyika Mwanza. Yanga nakumbuka kama na El Merreikh ya Sudan. Yanga ya kina Amri Kiemba. Ilikwenda sare hiyo gemu. Yanga walitaka matokeo ya ushindi ili mradi wasogee, wakaenda sare na hawakuvuka, waliondolewa na El Merreikh ya Sudan. Yanga dhidi ya TP Mazembe Englebert hapa kwa Mkapa, kipindi cha Manji pia.
Cha Manji tu.
Yanga kafa 1-0. Mechi ile ambayo tulizungumza hapa wiki iliyopita ambayo
Ndio mechi yake ya kwanza ilikuwa ya nani, waziri nani,
ya nini ya nani Mahadhi, Juma Mahadhi.
Juma Mahadhi.
Yes, ile mechi Yanga alikufa goli 1-0. Lakini kuna mechi Yanga na Mamelodi Sundowns 0-0 kwa Mkapa. Mechi ya finali ya USM Alger Yanga kafa 2-1 kwa Mkapa. Na ukiacha zingine mechi zingine zile fungulia mbwa zile. Bana watu ingie, watu waruhusu waingie.
Ili uwanja uonekane umejaa, acha zio.
Yeah, of course. Na nimemsikiliza Ahmed Ally. Ni of course ni watani na Yanga, lakini amezungumza mambo mengi sana ya msingi. Kama unamsikiliza Kwa jicho la kutaka kuelewa nini anazungumza. Lakini ukisikiliza kwa jicho la upinzani utatafasiri hivyo hivyo kiupinzani. Kwa sababu na kwanza karne katika soka sasa hivi biashara ya mpira ni kubwa sana na imekwenda mbali zaidi. Na mpira kwa ajili ya mashabiki. Na mashabiki wa mpira wanaothaminika ni wale ambao wanakwenda viwanjani kwa kulipa tiketi, wananunua bidhaa za vilabu original, kwa sababu kuna bidhaa fake na hizi nini original, kwa mfano jezi, skafu, wale hivyo wanalipa michango mbalimbali kwa klabu. Hiyo ndio afya ya klabu. Ingieni, kuna matatizo kidogo, ingia bure, ingieni bure. Ndio maana mechi za Yanga ukiangalia nyingi sana kuna ucheleweshaji, yani kuna gap kubwa sana ameachwa na Simba kuhusiana na washabiki kwenda uwanjani. Simba wakiwa na jambo lao, tunataka uwanja wa Mkapa ujae. Kwa mfano wanapewa siku 5 za
Kukumbushana huko
kukumbushana, watatumia siku 2 tu, tayari watu wameshaitika, uwanja umejaa. Lakini Yanga mpaka siku ya mwisho, mpaka zile dakika za nyongeza zile, ndio uwanja unakuja una nini, wanachelewa sana. Na kwa sababu hii bure free. Sasa mzee wa mwenyekiti wa tawi sijui watu waingie bure ili nini? Hapana. Yaani kwa karne hii Yanga wanajichelewesha wao wenyewe. Pamoja wanaona hawa hawana cha kupoteza, lakini kitu kikubwa sana wanapoteza. Hii ndio
Au pengine walihisi kwa matokeo mabaya waliopata katika mchezo wa kwanza, mchezo unaweza kuwa na namba ndogo sana ya mashabiki, kwa hiyo tuweke bure walau tupate mashabiki tunaowahitaji kwa ajili ya kuisupport team.
yani unajua kitu kimoja, Simba tukacheza mechi mbili hapa bila mashabiki. Kacheza mechi ya msimu uliopita dhidi ya timu gani akapata ushindi katika uwanja wa Mkapa. Alichezaga enzi ya Corona free na wale Mreki kawatandika 4. Yaani mechi zote za hamna mashabiki kabisa na anapata ushindi. Unajua kama iko. Kwa hiyo Yanga hata angekuja mashabiki wawili, Yanga wangekomaa kuitengeneza timu yao iliyo bora ipate matokeo kuliko vitu vingine. Vitu vingine kuingia bure kufanya nini havileti nini, havileti ushindi uwanjani. Mwisho wa siku unabakia wachezaji 11 na huku 11. Unajua kama iko. Vile vitu ambavyo vimepelekea Yanga kucheza hivi ambavyo wanacheza kwa sasa, Yanga kupelekea nini, hilo la kwanza. Lakini kitu kingine, watu wengine wanawalaumu Yanga kwa kupoteza mchezo dhidi ya timu ya Silver Striker. Wanashindwa kuangalia wapinzani, pengine nao wana ubora wao upoje na approach ya game, kwa sababu wakati mwingine
Au inawezekana jina lile Silver Striker inaonekana kama hii timu imetokea wapi mpya nini wao.
ni hilo. Katika mpira wa miguu sasa hivi dunia inabadilika hii. Juzi tumeshuhudia hapa Manchester United anamfunga Liverpool. Yaani hapo kabla msimu unaanza, sidhani kana mtu alifikiria kama Manchester anakwenda kushinda tena pale nini Anfield, ambao ametumia miaka 9 pale kwenda katika mechi hajapata matokeo ya ushindi.
Kwamba Manchester
Lakini Manchester hii ambayo inasuasua imemtandika Liverpool. Huo ndo mpira wa miguu unavyokuwa. Kwa hiyo Yanga wameteleza kule Bingu, uwanja kule Malawi.
Malawi kule.
Waangalie tumeteleza wapi, tumejikwaa wapi, marekebisho haya yanakuwaje kuelekea katika mchezo wa marejano hapa Dar es Salaam. Mashabiki bure, na tayari washatangaza viingilio kama unakumbuka. Bure. Yaani hii wanawalemaza mashabiki wao, na ndio maana wanachelewa. Wanajua mwisho wa siku tukichelewa chelewa hivi tutapewa bure tu, itakuja bure.
Itakuwa bure au tajiri utasikia kanunua tiketi 10,000 mashabiki muingie.
Tulizungumza hapa na Afande Hashim, yule mkuu wa usalama wa FIFA viwanjani. Yeye alikuwa na concern yake pia, kwa sababu tulimuuliza hilo swali. Akasema mchezo kati ya Yanga na Mazembe walipata shida sana ule mchezo, kwa sababu kwanza unashindwa kucontrol.
Namba kwanza unashawishi namba ya watu wengi kuja pale.
Afu hilo la kwanza. La pili, unajua ukitokea afa lolote, yani hata pa kuanzia wewe unashindwa, kwa sababu ukata tiketi unajua watu waliokata tiketi fulani, walio punch tiketi kuingia uwanjani fulani, at least unakuwa wapi pa kuanzia. Hilo la kwanza. Yaani kwa manage watu pamoja, wanasema uwanja ukijaa mlango unafungwa. Unakumbuka TP Mazembe uwanja ulijaa wakafunga wakabomoa watu mageti.
Sasa si namba waliopo ndani waliopo nje watakulingana idadi.
Yes. Pamoja mechi hii ushawishi huo haupo. No, mechi hii ushawishi huo haupo.
Inaweza isivute hivyo mashabiki.
Yes, isivute, lakini sasa hii ikishaenea hivi, ikishazoeleka hivi, ndio hivyo inazoeleka. Kikweli Yanga wafanye namna iliyo bora kuwaita mashabiki wao kujitokeza uwanjani kwenda kuisupport timu. Na wakati huu mnajua Yanga miaka 4 mfululizo inafanya vizuri. Wakati huu ambao timu haijafanya vibaya sana, inaonekana kama ina myumbo tofauti na msimu uliomaliza msimu uliopita. Wakati huu ndo mashabiki ilibidi inapaswa wao
Yaani wanashtuliwa tu.
wawe wanaisupport timu kuwa nao pamoja kwa wakati huu. Kama juzi juzi hapa wao wameanza kupiga kelele kuhusiana na mwalimu hawamuelewi Romain Folz, hawamuhitaji kwa sababu sio soka, walipiga sana kelele. Sawa, Romain Folz ameondolewa, na wao pia waoneshe kwamba na sisi tunapohitajika twende uwanjani na hapa tena Yanga hata ungeweka viingilio vikubwa.
Twende.
Jambo lenu mlikuwa mnasema mwalimu yeye jamani tumempumzisha tunaomba mje uwanjani.
Yes, ingebidi waende. Yanga ukiona wanakuja katika siku nini wiki ya wananchi wanakuja kwa wingi uwanjani. Sijui Simba na Yanga wanakuja kwa wingi. The rest. Mimi nimeangalia Yanga hapo na wanacheza nini na Al Ahly robo finali. No, mchezo wa makundi. Yanga na ni mechi kubwa kuwahi kucheza. Hakuna nini, hakuna mashabiki uwanjani. Na Mamelodi Sundowns free, uwanja hujajaa. Unajua ni wazito. Pamoja.